Hello, hello guys, thank you and welcome to my YouTube channel Tina Gadget. Thank you so much, feel much appreciated from me and stay blessed. Okay, leo kuna hii story ya watu wameshinda kuuliza ni kwa nini Milly amezikwa kwa makaburi. Nimekutana na several questions na several people asking about why Milly alizikwa kwa makaburi. Kitu ya kwanza, watu huzikwe kwa makaburi. Milly hatakuwa mtu wa kwanza kuzikwa kwa makaburi juu oh, yani people are so funny. Hakuna mahali mtu hawezi kosa kuzikwa. Anywhere mtu anaweza zikwa. But naelewa kwa nini pia wengine wanauliza hivyo, ni sababu venye tulisikia Milly alikuwa na properties. Yeah, tulisikia alikuwa na properties, kama ni land alikuwa nayo. So pia wengine wataweza question sababu ya hiyo juu walisikia alikuwa na mali yake. According to speculations, Milly ya alikuwa na properties, but kuna wakati aliamua kurelocate to Germany, then akadispose hizo vitu zake akauza. Akauza, ndio aka relocate to Germany. That's the story nilisikia. So venye aliuza, si akaenda Germany. Ile time alirudi back, I think hakupurchase any other land. So mtu kama ana shamba atazikwa wapi? Si atazikwa tu kwa makaburi, hakuna otherwise. Na mlikuwa mnasikia scandal zake, kutoelewana na familia, so it was hard kwenda kuzikwa like kwa ango, kwa shush, kwa nini, unaona? So kuavoid ile mambo mingi, angezikwa tu kwa makaburi, ndio story ikue yani simpler. Though on my side mi ninge prefer at least angezikwa mahali kwake, pahali hata watoto watakuwa wakienda wanatembea, unaona? I wish angezikwa tu place, yani place anaita kwake ingekuwa poa sana. Yeah, though ili happen tu, alafu watu hawakuwa ready. Unajua sasa watu wangekuja, wange come through ile mapema, at least hata wamtafutie kaploti azikwe, then wajenge watoto, hiyo ingekuwa better. But si unaona kulikuwa na ish ish, kulikuwa na mambo mingi ya familia, so TikTokers hawangeamua hiyo nini haraka. But pia saa hii kuna hiyo idea from TikTokers, walisema wataona wenye watasupport hao watoto, hata kama ni kuwatafutia kashamba mahali wajengewe hao watoto waweze kuishi pale. Na nikaona pia hiyo ni idea poa sana ya wajengewe pahali waishi, and I wish hiyo idea ingekuja before hata wafikirie kuzika Milly, ingekuwa poa sana. Yeah, alafu kitu ingine ni hii story ya watu wana question sana about rent arrears. Rent arrears saa zingine pia hata nyinyi tuelewe, kuna ile time mtu unafika mahali unakosa pesa, nyumba iko expensive. Haya, kitu ingine watu hawaelewi, sickness can drain you. Sickness sana sana kitu inahusika na mambo na operations inaweza drain your bank, unakuwa bankrupt. Sababu unatoa tu, unatoa, unatoa, unashtukia huna pesa. So hii duration yenye Milly amekuwa msick akifanyiwa hizo mambo na operation, pesa imekuwa ikitumika pale. So kukuwa na rent arrears sio shida. Shida ni ile sasa familia ikuje ianze kusema hiyo pesa ni mingi, hiyo pesa yani wana nini, wanaiongeza inakuwa mingi, unaona? So issue ya rent arrears hiyo ni kitu ya kawaida na huwa inahappenia mtu, hata matycoons. Inafika mahali mtu unapata hana do ya ku sort the bills. So sio kitu mgeni. Kitu ya maana tu ni watoto wako aje, wanaangaliwa aje. Hiyo saa hii ndio kitu ya maana tu. Milly amepumzishwa, kila kitu ilisortiwa at least. So kitu ya maana hapa sasa ni watoto. Watoto Venye TikTokers wamekuja na hiyo idea ya wawasupport wapate shamba, wapate mahali wajengewe, hiyo inakuwa hata better. Hapo tutaweza come through at least tuwasupport ile 5 bob, 10 bob itasaidia sana hao watoto. At least wakuwe na kwao, wakuwe na mahali wanaita kwao hata wanatembea. Juu hawata remain kuwa hivyo eti watoto hivyo. Kuna ile time wata grow na mtu atataka kuvisit kwao. Hakuna kitu tamu kama kukuwa na kwenu, mahali unaita home. That's the best feeling ever. Yani ile kukuwa na kwenu, at least unasema hata nikitoka mahali niko, ebu nitembee ushago. Kwenu, pahali mtu haufukuzwi, yani uko proud of hapo kwenu. Hata najua tu Milly aliwish hata yeye si unaona pia yeye walizikanga mamake tu kwa nini makaburi. Na ungekuwa kwa mind yake ungejua pia hakuwa comfortable akimzika pale, but situation ilimforce tu amzike pale juu hawakuwa na mahali pengine. So wacha tuombee hao watoto sana. Mi naomba tu ni siku moja niamke nipate wamepata yako kaploti, wamejengewa tu vizuri. Hiyo ndio tunaomba tu kabisa wasiteseke. Alafu pia mi nilikuwa naonelea pia, unaona hii nyumba walikuwa wanaishi ilikuwa costly juu ukipiga hesabu it's like 40,000 a month. Hao watoto hawata afford kuraise hiyo 40,000 a month kulipa hiyo nyumba ni kubwa. Alafu na unaona hawako kazi, hakuna mtu atategemea, si eti wataishi kutegemea strangers forever. Strangers wanakuja na wanaenda. Kwanza wakati mtu ashazikwa kama venye mama yao amezikwa hivyo, na hivyo ndio watu wanatoka. So ni wachache sana wata come through eti kuangalia watoto wanaendelea aje, ni watu wachache sana. So pia wanafaa wahamishwe kwa ile nyumba, watafutiwe nyumba iko cheaper, na pia ile kuavoid ile memories ya mamu wao. Unaona? Ni vizuri hata wa vacate, at least akili zao zitulie. Na pia niliona TikTokers wakisema pia wanataka wakirelax like a week, walipiwe hata ka trip waende, yani wa relax, akili zitulie. Unajua wakati mtu ashazikwa, ndio sasa watu wanajuanga, hey, this person is gone. Ndio sasa unajua sasa mnabaki wale walikuwa na waka comfort, wanawa console, wanatoka. So mnabaki ni nyinyi na ni nyinyi tu. Ndio sasa akili inafungukanga, unasema kai, sasa tumebaki sisi. Sasa ndio stress, depression inaanza hapo. Na unaona hawa bado ni watoto wadogo, so they need watu wako close sana, wakuwe all through. Yani wakeepiwe tu busy, yani wasiachwe wakuwe idle, yani ile ya waanze kushikwa na mafikira mingi, waanze kufikiria mama yao. Unaona? So hawa ni watoto wanataka thorough guidance, ni watoto yani wanataka tu mtu ako more concerned about them. Yeah. Na unaona bado Sheila ako shule, so anahitaji mtu ako close na yeye sana. Hafai kuachwa relax peke yake, akuwa anatulia, hiyo itampea a lot of depression. Yeah. So tuombe tu kabisa, tuwaombe kila kitu is stabilize, wakuwe tu sawa. Na if yule mzungu baba Sheila atamkubalia amchukue, itakuwa the best thing ever. Though pia Brayo ataachwa very very lonely, but atacope tu na maisha as time goes by. Kama Sheila atamuinvite waishi tu Germany, wakikuja tu Kenya, hiyo itakuwa tu poa. Sisi chenye tunawaombea tu ni all the best, wakuwe watoto wazuri tu, Mungu awalinde. Yeah, hiyo ndio tunaweza waombea tu. But cha msingi kabisa na kile cha maana ni wapate plot tu wa nini wajengewe vizuri, wakuwe na kwao. Hata ile wakati wamechoka na Germany, wanaenda vacation Kenya kwao. Afadhali hata wakiwa na kwao waache tu, hata kama ni mfanyikazi tu, mtu achungange tu, aishinge kwa hiyo nyumba, itakuwa tu sawa. Yeah, but at least watakuwa na kwao.
Yeah, so wacha Mungu atende tu yake. Alafu pia nilisikia story na nini foundation, pia TikTokers nilisikia wakisema wanataka jina ya Milly isipotee juu by the way Milly alikuwa na roho safi sana. Imagine alikuwa na take care of her eight siblings wakati waliachwa na mama yao walikuwa wadogo, and she took good care of those siblings. Hata kama wawili walimgeuka na wakamfanyia mabaya walimfanyia, but at least alisimama kama mzazi pale. Mungu abariki, abariki all firstborns. Wanafanyanga kazi mingi sana na hawafai disrespect kabisa at all at all. So Milly hakuwahi nini, hakuwahi leta kwa mtandao, bado ana taking care of two siblings, last born na second last. Amekuwa akiishi na wao, last born wao ni kaboy na second last ni dem. Na imagine amekuwa akiishi na wao kwa hiyo nyumba, anawalipia fees, anawafanyia everything. So ebu mniambie saa hii venye wameachwa already, ameacha hao wake wawili na hao watoto wengine wao wawili, niambie hiyo mzigo venye ni mingi. Nani ata take responsibilities of those two apart from hao wa Milly? Sasa kuna hao wawili wengine. So hiyo familia ni familia inataka support ile kabisa. Sasa tuachane na ile vurugu ya eti familia inafanya. Sasa hao watoto ni watoto innocent, ni watoto bado hawajajua kujitafutia. So they also need some scholarship. Watu tu wawachukue wasomeshe, hiyo itakuwa poa, at least itakuwa tu poa. So tukabidhi hii familia kwa maombi, Mungu awatetee, hao watoto wapate hata masponsors wawasponsor wasome, ya wasirudi nyuma juu breadwinner hayuko. Mungu ataleta mwingine tu, hata kama ni nani, a stranger, a guardian angel atakuja tu na awasupport. Hiyo ndio prayer yetu na kila kitu tu itakuwa sawa. Yeah. Guys, hebu hata nyinyi mleteni opinions zenu kama TikTokers wamemake a nice decision hiyo ya kusema wajengewe, wanunuliwe ploti ijengwe. Tusianze kusema eti wamekopi mambo na nini kwa kina Brian, hapana. Pia hao watoto wanataka usaidizi. Juu mkiangalia kama walizika nyanya yao kwa nini, kwa makaburi. Tena wamerudi wamezika mama yao kwa makaburi. Unaona sasa hiyo sasa ni nini? Kila mtu atakuwa akizikwa kwa makaburi. Si heri tu wakuwe na place yao at least, hata sio must eti mtu kukufa ama nini. Saa zingine watu familia mnakuwa na sherehe, mnashindwa sasa sherehe tutapeleka kwa ploti ama tutapeleka kwa marelatives, hatuna kwetu, unaona? So ina make sense sana wakati at least mtu ako na kwao, inakuwa tamu sana mkienda kwenu, kama ni vacation mnaenda kwenu, holidays, yani mna feel tu poa. Bye bye for now, thank you.